Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Maulana Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mwendelezo wa darasa letu insha Allah kuhusiana na tafsiri za ndoto. Nafikiri katika darasa iliyopita tumeshakwisha elezea kwa muktasar kabisa nini ndoto, lakini na njozi maana yake ni nini. Sasa leo inshallah tunaelezea na tuendelea kuelezeana baadhi ya ndoto tu katika hizo ndoto, kwa sababu ndoto zinakuwa ziko nyingi na kila mmoja ana namna ya ujiaji wake wa ndoto. Tukisema tutafsiri kila ndoto ya mtu hatutoweza kumaliza, kwa sababu ndoto zinakuwa nyingi sana. Ila tu utakachotakiwa wewe kukifanya ni kuwa utachukua taswira ya ndoto uliyoiota kulingana namna ya utafsiriji wa ndoto, kwamba ndoto inapokuja je, inatafsiriwa vipi? Basi ukishakuwa hivyo, basi insha Allah hutopata shida katika ndoto, katika ulimwengu wa ndoto. Lakini pia nikakuelezea kwamba zipo ndoto na njozi. Sema imezoeleka njozi, ndoto kitu kimoja, lakini kwa uhalisia wa namna ya kutambua ndoto ya kweli na kutambua ndoto na njozi au kuzitafsiri, basi utakuta njozi ndio ambayo inakuwa na kipawa, lakini ndio inakuwa kwamba ni na mara nyingi inakuwa ni ujumbe mzito. Kwa mfano, mtu umeota umelewa kupita kiasi, umelewa pombe kupita kiasi, basi haina maana kwamba labda utalewa kweli. Wakati mwingine ina maana ya kuwa utapata rafiki wa maana na ni mafanikio katika mapenzi, yani kimapenzi. Na ukiota unazama ndani ya maji, mathalani kwa kuogelea, yani katika namna yote ile unazama. Ukiangalia uhalisia wa hili, kwa mfano unazama katika hali ambayo unajikuta tu unazama, unadidimia, basi dalili ya kwamba utakuja kupata mikosi. Unaona ndoto inavyotafsirika. Ukiota ukaota unamuona mtu mzima ndani ya maji, basi hii dalili ya kwamba mikosi yako itakwisha. Basi ukiota unaona chawa mathalani au funza, basi hii dalili ya maadui. Kaa chonjo, utakuja kupata uadui na maadui wengi. Ukiota unakula, dalili ya mikosi pia vile vile. Ukiota umelishwa kitu, basi ujue ni kweli umelishwa, haswa kichawi. Ukiota umekufa, labda mathalan umekufa kwa ajili ya kupigania na dini ya Allah, dini ni dalili ya kwamba utapata thawabu kubwa sana, utapata thawabu nyingi sana siku ya Kiyama, na kaburini utapata neema wewe. Labda kuta mtu bwana, nimekufa, tuko kwenye vita, tuko kwenye vita tunapigana, mabunduki au marisasi au maivi mapanga, lakini huku kuna watu wanasema la ilaha illallah, tuna yani katika namna ya kuipigia dini, basi dalili yake maana yake utakuwa katika thawabu, utapata thawabu nyingi sana katika ulimwengu, lakini utapata nuru katika kaburi na siku ya akhera insha Allah. Ndio maana yake. Ukiota unakunywa maziwa, basi dalili ya kwamba utakuja kupata mafanikio insha Allah. Ukiota mke wako ana maziwa, lakini maziwa yake yamejaa au matiti makubwa, basi hii nayo ni dalili ya kwamba utakuja kupata mafanikio. Ukiota mwezi unang'aa, basi utapata mafanikio na furaha. Mwezi unang'aa. Ukiota umepoteza hela, basi dalili ya kwamba utakuja kupata hasara katika biashara, kama ni mfanyabiashara. Ukiota umepata hela, basi dalili ya mafanikio hiyo. Ukiota umeokota hela, ni mikosi. Ukiota umekunja chuma, yani chuma kile umekikunja kama unavyokunja kijiti au kitu gani kilaini, basi ni dalili ya kwamba umewashinda maadui na maadui wako wamekushinda, wamekushindwa, hawakuwezi tena. Ukiota nyota inang'aa alafu wakati huo uko katika mahusiano ya uchumba, basi utambue kwamba utafarakana na yeye huyo mchumba wako. Lakini pia katika upande wa mafanikio, wakati huo huo ndoto hiyo hiyo ni mafanikio, lakini mafanikio hayo ni kwa nchi ya mbali kabisa utayapata. Na ukaota nyota imeanguka, basi ni dalili ya kwamba utapata afya njema. Ukiota ukaota umemwona bata mzinga, basi ni dalili ya kwamba utapata mafanikio na ndoa yako itakuwa na mafanikio makubwa sana, na pia utapata watoto wengi biidhnillah. Ukiota jino limeng'oka au meno yameng'oka, basi utapoteza rafiki yako wa karibu sana. Ukiota umeng'oka meno mengi, meno mengi yameng'oka, basi ujue utapoteza marafiki wengi na ndugu watakuchukia. Sio dalili nzuri.
Ukiota unakunywa maji masafi, basi dalili ya kwamba utapata furaha siku za usoni. Na ukiota unakunywa maji machafu, hii ni dalili ya kwamba utapata matatizo na yanakunyemelea hayo matatizo. Na ukiota unaona miba, na umeona miba, ukiota umeona mwiba au miba, basi utapata maumivu, utakuja kupata maumivu yoyote yale. Ukiota labda unachomwa na mwiba, utapoteza hela. Ukiota radi inapiga, basi dalili ya kwamba utakuja kupata mafanikio kama ni mfanyabiashara, na utatoka kupitia biashara hiyo mafanikio. Na ukiota radi imekupiga, basi utambue kwamba umekumbwa na jini. Tofautisha kupiga radi na kupigwa na radi. Ikipiga tu radi, yani radi imepiga, basi kwako wewe ni mafanikio, ni bishara. Lakini umepigwa wewe na radi, imekupiga wewe radi, ni dalili ya kwamba, ishara ya kwamba umepigwa na jini. Na ukiona umemwona suluhfa, suluhfa ni kobe. Ukiota umemwona kobe, eti kube. Ukiota umemwona kobe, basi biashara zako zitaenda pole pole. Haya, tafuta namna ya kuweza kuzifanya ziende haraka haraka. Na ukiota unakula kobe, Allahu akbar, basi dalili ya kwamba mtarekebisha taratibu zenu za ndoa na tofauti zenu za ndoa. Kama mna migogoro katika ndoa au kuna we huna ndoa, basi kama kuna ndugu yako wa karibu ana migogoro na ndoa yake, basi ndoa yao itakaa sawa na itasuluhishwa. Mwanamke ameachika, mwanamke ameachika, yani ameachika huyu mwanamke, lakini alivyoachika au kuachika, kuachwa na mume wake, akaota anafunga ndoa, basi hii dalili ya mikosi na nuksi na mabalaa. Lakini mgonjwa wa kiume, mwanaume, yani mgonjwa mwanaume akiwa ni mgonjwa afu akaota anafunga ndoa na mwanamke aliyeachika, yani wewe mwanaume ukaota umefunga ndoa na mwanamke ambaye unajua kabisa ule kashaachika, wewe unafunga naye ndoa na wewe ni mgonjwa, basi fanaudhu billah, utakufa ndugu yangu. Lakini ndio hivyo, dua tu, kwa sababu hakuna kitu kinachorejesha dua kadari isipokuwa dua peke yake. Hizi ni tafiti za wanavyuoni na zimepokewa katika vitabu, naona, na zinakuwa hazina kipi, yani hivyo. Kwa hivyo dua tu ni kitu kikubwa sana. Angalia, lakini ukaota una furaha, unalia, unaota usiku unalia sana, unalia majonzi, yani raha huna, una tafrija, yani unalia, kinachokuuliza ukijui wewe unakijua au hukijui, katika ndoto unaota, basi hii ni dalili ya furaha na upendo. Utakuja kuwa na furaha na utakuja kuwa na upendo hivi punde. Lakini mgonjwa akaota anafunga ndoa na mwanamke ambaye anatambua kwamba hajawahi kuolewa hata siku moja. Ya juu nimesema kwamba iliyopita nimesema kwamba mgonjwa akiota amefunga ndoa na mwanamke anayemjua, basi ni dalili ya kifo chake. Lakini mgonjwa anaota anafunga ndoa na msichana ambaye hajawahi kuolewa, na anajua hilo kabisa kweli hajawahi kuolewa huyo msichana, basi hii ni dalili ya kupona kwake. Ukiota unaona karatasi nyeupe, umeona karatasi nyeupe katika ndoto, umeliona yani katika ndoto yako, basi jua utapata mke wa maana sana na mzuri na mwema, na watoto wako watakuwa mashallah wa kheri kabisa. Mwenyezi Mungu ajalie iwe hivyo. Na ukiota unachana karatasi, basi ni dalili ya kwamba utaendekeza mahali ya fahisha. Allahu akbar, fanaudhu billahi min zalika. Ukiota unatembea katika barabara iliyonyooka, mwenye barabara imenyooka, wewe unatembea naye katika hiyo barabara, unajua dalili yake ni nini? Ni ishara gani? Basi ishara hii ni ishara ya afya njema. Ukiota barabara nyingi, yani umeota barabara nyingi, basi dalili ya mikosi. Mwanaume akiota amemuona tausi, yule ndege tausi, basi maana yake huyo ataoa mwanamke mzuri na tajiri na atatajirika yeye huyo mwanaume. Lakini sasa mwanamke yeye akaota amemuona tausi, atapata mume tajiri vile vile. Lakini pia mwanamke huyu, mwanaume huyu tofauti na yule wa nyuma, huyo wa nyuma hapo tulipomuelezea, huyu atapata mwanamume tajiri, lakini mwanaume huyu ni muongo muongo. Na ukiota unamuona bundi, umemuona bundi ule, maana yake imezoeleka ukimwona bundi wanatafsiri hivi. Bundi ni mikosi na vifungo, ndio maana yake ishara ukimwota.
Ukiota umeona nyegere, yule mnyama nyegere au njegere. Ukimota njegere ni aina ya nafaka. Ukiota umeona njegere zimepikwa, hii ni dalili ya mafanikio. Na ukiota umeona vitunguu, unaona vitunguu, ni habari njema zinazokuja mbele yako. Na mwanaume akiota anakula vitunguu, hii dalili kwamba atakuja kupata mwanamke mwaminifu, lakini mwanamke huyo atakuwa na hasira, ana hasira sana sana, atakuwa na hasira. Na ukiota unalima na ng'ombe, yani kilimo kile cha kulima na ng'ombe, dalili ya mafanikio pia. Lakini ukiota watu wanalima na ng'ombe lakini wanazama, wanazama. Unajua ndoto bwana zinakuwa na mbwembwe nyingi sana. Sasa kuzama wanazama. Na ushangaa tu zinazama, wanalima na ng'ombe afu wanazama. Hii ni dalili ya mavuno mabaya, mavuno yatakuwa sio mazuri sana. Lakini ukiota watu wanalima alafu wanalima juu ya mlima, utapoteza mifugo yako kama una mifugo. Nafikiri ndoto darasa itakuwa ndefu na video itakuwa ndefu, na sitaki iwe hivyo. Basi nafikiri inshallah mimi nitaishia hapa. Allah akipenda tutakutana katika ijayo. Lakini nikuombe usiache kusubscribe, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Basi ukifanya hivyo jambo itakuwa nzuri sana mashallah, na mimi kadhalika itakuwa nitafurija, lakini na kusupport kwa namna moja au nyingine. Kumbukeni na kupendi nyote kwa ajili ya Allah. Jina langu mimi Jureej Mo Ruhaniyyaat, namba yangu ya simu ni 07653307. WhatsApp mashallah, na group letu na mashallah tunastafidi mambo mengi mbalimbali, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo kiingilio cha kuweza kujiunga katika grupu hilo ni ashara alafi, ni shilingi 10,000 tu, ni shilingi 10,000 tu. Na baada ya hapo hakuna tena kulipa. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Basi amani yake Allah iwe kwenu na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Naam,